Upanga wako, sawa? Sasa wewe mtu ambaye unataka kufanikiwa sana, sio hivyo? Hakikisha kila siku unaonoa upanga wako. Tumia muda mwingi kwenda kunoa upanga wako kabla hujaenda kwenda kukata. Unapata? Unaposema kwenda kutumia upanga wako, maana yake unatumia nguvu kukata, sio hivyo? Lakini kukata ule upanga, kama upanga ni butu, utatumia nguvu kubwa sana kukata kila siku. Umeipata point yangu? Ndio watu wengi wanachokifanya katika maisha yao kila siku. Maana yake wanafanya sana kazi, wanajituma, wanafanya kila kitu ila hawapati matokeo. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu panga zao wanazoenda kuzitumia kule nje ni butu. Jamani, tunasemaga maisha ni vita, tunaenda kupambana, sio hivyo? Sasa unapambana na nini? Maana yake na upanga, sio hivyo? Silaha yako ni butu. Silaha yako ikiwa butu, upanga wako ni mbutu. Maana yake wewe hata ukiwa unakata unatumia nguvu sana. Ndio maana sasa hivi kufanya sana kazi sana peke yake haitoshi kufanikiwa katika maisha yako. Sawa? Inabidi ujifunze kuunoa upanga wako. Sasa unaunoaje upanga wako? Swali zuri. Unaunoa upanga kwanza kwa kuandika malengo yako kila siku. Maana unanoa upanga sasa pale unaandika malengo yako. Umenipata? Unaunoa upanga kwa kuandika vitu ambavyo unamshukuru Mungu kila siku kwanza kabla hujaenda kufanya. Umenipata point yangu? Maana yake unatengeneza mazingira. Umenipata? Unaonoa upanga wako wewe kwa kusoma dakika 10 kitu chanya au kusikiliza kwa dakika 10 kitu chanya. Maana yake unaonoa nini upanga wako. Umenipata point yangu? Kwa hiyo ukifanya hayo mambo, ukitoka kule nje utajikuta sasa unaenda kufanya vizuri mambo yani, unaona uwezekano zaidi, unaona positive, ukifanya kitu kinatokea. Ndio maana kuna watu wengi sana wanafanya kazi sana ila hawafanikiwi. Ila kuna watu ambao hawafanyi sana kazi ila wanafanikiwa sana. Sio ibada. Watu wengi wanaongea kuhusu maombi, kuomba, sawa. Kuomba ni kiroho. Maana mtu anayeomba na anayefanya sana kazi, huyu mtu anayeomba sana na kufanya kazi anafanikiwa sana kushinda mtu ambaye anafanya tu kazi peke yake ila haombi. Sio ibada point yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu anaunoa upanga wake kwanza kabla ya kwenda kuukata. Leo tunaelewana? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu najua hapa wengi mnafikiria, wengi mnapenda strategy. Niwafundishe jinsi ya kupiga simu sahihi, kualika watu sahihi. Umenipata? Haya, mbinu ya kuuza. Umenipata point yangu? Hizo zote ni nguvu za kukata upanga. Sio umenipata point yangu? Kama hizo zote unazijua, alafu ufanye vizuri kwenye biashara yako, maana yake wewe upanga wako uko butu. Ndio maana yake yani. Kwa sababu unatakiwa sasa uweze kunoa upanga wako kila siku asubuhi. Ndio maana siku yako inatakiwa ianze masaa 3 kabla watu wengine hawajaamka au mawili kabla. Kuna mambo unatakiwa uyafanye pale. Na kwenye kunoa huu upanga jamani, siongelei hichi ni kitu sio kipya. Kama wanabishi Kariakoo pale Wahindi kila siku wanafanya vitu fulani kabla hawajafungua maduka. Si ndio hivyo? Watu wanafanya. Wanafanya nini sasa? Mambo gani wanayafanya yale pale? Yeye ni spiritual. Sio ile point yangu. Sasa vitu ambavyo ni vya kiroho ni vitu ambavyo havionekani ila vina nguvu. Sasa kwenye biashara yetu ni nini? Narudia tena. Kuandika malengo yako kila siku. Kuipanga siku yako. Umenipata point yangu eh? Kusoma kitu chanya kila siku. Umenipata? Haya. Asubuhi pale unakuwa unajua unakoelekea. Sio umenipata point yangu? Yaani ile asubuhi ndio unafanya kila kitu. Nimeshaongelea nadhani hayo mambo. Sio umenipata? Wangapi wapo tayari kunao upanga zao hapo kila siku asubuhi? Basi nyie mtatisha sana kufanya hivyo. Asanteni sana. Shika mtakuwa mmeelewa. Sio umenipata point yangu eh? Kwa hiyo sasa hii tumeelewa, sio hivyo? Sasa hii